Naam, tutizame mawili matatu kuhusiana na corona. Ni jambo linazungumzwa sana. Kitu gani cha kufanya? Ushauri ambao tunao mpaka hivi sasa kujaribu kuwa salama salimini. Osha mikono yako kwa takriban sekunde 20 kwa kutumia sabuni au maji ya moto au hizi sanitizer gel. Unaosha mikono yako vizuri kabisa kuhakikisha kwamba inakuwa salama salimini. Lakini kama nilivyosema, sekunde 20 wanasema ukiwa unataka kupiga chafya au kukohoa, hakikisha una kitambaa. Kwa hiyo unaziba kabisa na kitambaa au tishu. Kama huna, wanashauri uweke mkono wako hivi, usizuie kwa mkono, zuia kwa kipande hiki cha mkono cha nguo. Alafu jitahidi kutogusa macho, pua na mdomo kwa mikono ambayo haijaoshwa. Ushauri unatolewa. Alafu vile vile epuka kukaa karibu na watu ambao pengine ni wagonjwa, unaweza kuambukiza au wao wakakuambukiza. Kwa hiyo kidogo jaribu kukaa nao mbali. Dalili zinazotajwa ni kwamba ni homa na kuhisi kama umechoka, kikohozi kinachoendelea na vile vile kupumua kwa tabu. Kwa hiyo ukihisi hivyo kama unakohoa au temperature yako iko juu, una joto, unatakiwa ukae nyumbani kwa siku 7. Hizo ndio hatua za mwanzo, na kama kuna mtu ambaye ana dalili kama hizo nyumbani, wanashauri kama unazungumza naye basi uwe naye hatua takriban 3 mkiwa mnazungumza kama inawezekana, kwa sababu unaweza kukuta ni mwanao au mke wako au mume wako, unasimama naye mbali kidogo. Halafu kitu kingine ambacho wanashauri na wanasema kama hali inazidi kuwa mbaya katika siku 7, basi inabidi utafute sasa ushauri wa daktari. Kwa hapa Uingereza wanasema kwamba unaingia kwenye mtandao na wanashauri usiende hospitali. Kwa hiyo inabidi upige simu kwa hapo, halafu ndio vipimo vingine pengine vitatokea. Kwa hiyo ushauri unapishana kuhusiana na kwenda hospitali kwa nchi na nchi, lakini vya msingi ni kuhakikisha kwamba unahakikisha mikono unaosha wakati wote. Unapopiga chafya hakikisha kwamba ni salama, una kitambaa au tishu au unatumia mkono hivi, na vile vile kuepuka kujigusa usoni mara kwa mara kwa mikono yako na pua na mdomo na mikono ambayo haijaoshwa. Dalili ni kama nilivyosema, homa, kujisikia kuchoka, kikohozi kinachoendelea mara nyingi ni kikavu, na vile vile kama unapumua kwa tabu. Shukran sana. Kama kuna chochote basi tu endelee kuelimishana. Shukran.